Talking of your document ilikuwa signed jo. Sijui kama mliona jo vile Sifuna jo alikuwa amefura jo.
Mm. Mm.
Mpaka namwonea huruma jo.
Mm.
Kwa Sifuna siwezi kudanganya.
Mm.
That dude, his heart is actually with the people.
Mm.
Ni vile sasa shida ya politics za Kenya ni una needingi that umbrella ya ODM, una need umbrella ya, hatujafika hiyo level ya
Mm.
Yeah.
watu independent. So ira yajo ilikuwa pale jo. Kuna hii image yake ilikuwa unacheki nani ana smile, Hassan Omar amesmile jo.
Mm.
Sifuna jo amekashikilia.
Ah, you guy, niliona hii image.
Amekashikilia
Amekashikilia hiyo 10 point document.
yeah, jo alikuwa depressed jo.
Mm.
Joanna Jozi work.
Nikawa yuko zile za karibu kusema iko nini?
Mm.
Wacha tu niende nyumbani. Wacha tu niende nyumbani.
Ay, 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 lakini Rao manze amepitisha Sifuna manze.
Look at the last time I saw this, eh?
Ay.
Yeah, jo.
The last time I saw such a reaction in a photo was nani? Kalonzo akishika ile paybill.
Mm.
Yeah, zile siku za protest.
Yaani unajua tu umeshika some meaningless shit.
Mm.
Yeah, jo. Alikuwa pale jo, iko zile za hapa mmetupeana.
Hata venye alikuwa amevaa tu,
Eh.
Hata ukicheck speech yake
you know.
Mm.
alikuwa very confrontational. Unajua unaweza sikiza ile tone yake. This document does not mean, unajua zile vitu it does not mean sijui nini nini.
Mm. Mm.
Ukicheki Hassan Omar alikuwa amebambika mbaya. Yeye alikam aka nini?
Mm. Hao ni wale wameambililiwa kakitu you guy.
Yeah.
Ni kama ulikuwa unajua tu hata ule students mwenye lazima afanyishwe homework na kiboko.
Hao si ni wa coast. Mm.
Hii draft iliandikwa. Sifuna uko juu umeandika hapo.
Yeah. Yeah, 'cause raya kana nini zilikuwa zimefurahi jo, akina Alai jo.
Those.
Mm.
Alai jo alienda pale jo na suti tayari.
Mm. Wallahi alikuwa amepandisika ja.
Haya. Alafu ulicheki ile jo aliandika jo juu ya Sifuna jo.
Mm.
Alikuwa anaenjoy Sifuna na nani?
Mm. Wanamchomea na wanamchekelea, sijui ni kwa nini.
Yeah. So Alai alikuwa na hiyo, alafu pia nyinyi mkaamua kuchomea Sifuna jo. Kulikuwa na hii image pia ilikuwa inaenda round ya Sifuna.
Mm.
Ni kama wale mavisita ukuja jo, unampatia chakula afu atrai kulenga.
Mm. You guy ndio hii. Hii niliiona. Sifuna chokwa.
Yeah, unajua ni ile like cheki.
Wacha mchezo.
Yeah, Ian, mko kwa the table of corruption.
Eh? Eh.
Millions at your disposal.
Yeah, jo.
Hii nayo Wakenya wote tumepitia.
Jo.
Ile ai, hii itatosha kweli?
Yeah. Alafu kitu nikatiaga na hii, tukidigress kidogo from Sifuna, ni vile ushaendaga pahali juu uko na njaa, alafu your mother alikuteach usiwahi kula kwa watu.
Imetosha kweli eh? Eh. Mm. Mm.
So uko na njaa alafu mate imejaa kwa mdomo.
Mm.
So jo umesema hapa nimeshiba nipatie tu maji.
Mm.
Kumbe maji ni ya kumeza mate jo. Ushaikuwa kwa hiyo situation?
Yeah, jo. Shenda na
Eh.
Yeah.
morio wangu jo.
Mm.
Na ni based kulikuwa ilikuwa ubao.
Mm. Mm.
Ilikuwa ubao. Tulikuwa tumeenda kufanya nini? But yeye au ndio alikuwa amemuinvite. Sijui alikuwa tu bonge biz fulani na hawa waseme ameniita niko ubao. You guy kuingia pale jo, harufu ya pilau, everything.
Mm.
Yaani zile vitu hujaona in a while.
Sumptuous.
Yeah, alafu unaona hizo mawoma zimepanga tu line up. Ukiona woma zimezidi 10. Hiyo unajua tu hapo kuna samaki, kuna fry kuku, kuna beef na kuna choma.
Fry kuku, kuna beef. Mm. Mm.
Yeah.
You guys, jo, nikasikia we are fine.
Sasa huku mwisho kuna sausages.
Hata hatukai.
Mm. Eh.
Oh, si wewe ulikata?
Si mimi, you
Mm.
Kwani cheki Ian.
guy.
Mm.
Your mother did not teach you well.
Ah, sicho.
Yeah, okay.
Unajua hiyo time nje iko imefunguka.
Eh. Eh.
Hiyo time nje iko imefunguka.
Eh.
Ulikuwa unaona watu wame nini, wameungana na unaona wana try to have some bit of fun with the Moi government,
Mm. Eh. Eh.
Yeah.
unawaachia tu.
Yeah.
But saa hii watu wali after Kibaki watu wakaanza ku access loans na nini. Hata hizo maoma za watu walikuwa wanajua about it.
Eh. Mm.
Yeah.
So at least kitu moja tunajua ni raya haingekaa kaa Sifuna.
Mm.
Ingesema leteni,
You guy.
Mm.
wacha nikuja ni nawe.
You guy.
So, but Sifuna mnachekiaje tu? Like atakuwa anarudi kama senator ama arudi kama senator? 'Cause usiforget yeye at least amekuwa na nini? Amekuwa very vocal against the gava, si ndio? But yeah.
Naona ako pale just for, you know, unasema ni trickle economics, eh?
Yes.
Mm.
Unajua kuna tu corruption zenye lazima zimfikie because ako na cheo kubwa being an SG of ile serikali that is being tried to kuaward na government.
Mm.
Yes.
So maybe atajistrategize because you need money to run any sort of campaign. Yeah, I think his best chance would be ditching the coalition si sai uko baadaye, and then maybe going for governor.
Yeah. Yeah.
Okay, 'cause nani Alayo jo kwa amemwandikia jo.
Mm. Mm.
Mm.
Hii iliandikwa jo at 12:40 p.m.
Mm.
Ile time sasa watu wako pale kwa balcony, unajua pale
Mm.
Uh-huh.
umeshikilia tu ati Sifuna wa Wamunyoro can now make noise we see.
Mm. Mm.
He has now understood anapangwa. ODM iko na wenyewe, ngoja upangwe.
Mm.
Mm.
Yeah, cheki jo. So
Mm.
Na si hata yameingia ODM juzi ama mimi ndo nimekosea huu
ira ilimtolea nani
Mm.
Alai. Alai.
Alai.
Mm.
Alai pia yeye si yeah, lakini alijitetea akiwa hapa.
Mm.
Kuna ile time ati alikuwa amekosana na ODM akajoin Uhuru, alafu sasa ndio
Mm. Mm.
Mm.
akabaki amerudi area.
Oh.
Mm.
But kuna kitu moja ile nani alisema ile ilikuwa powerful kabisa.
Mhm.
Anaitwa nani? Osama Otero, eh?
Mm.
Osama Otero alisema wase wengi walionateta juu hii handshake walitumia emotions zao sometime back. So alikuwa ameandika, mnaona kwa nini tulikuwa tunataka Raila ashinde AUC? Watch TV saa hii, ubaya yenyu mlikuwa emotional sana.
Mhm.
Wase wengi walikuwa wanataka Raila lose.
Mm.
Na Raila akilose alikuwa anarudi Kenya.
Yeah.
Unajua angeshinda ila angekuwa huko Addis Ababa. Unajua
Mm.
Mm.
hivyo?
Mm.
Mm.
So hapa ingekuwa sasa tuna deal na Kasongo tukiwa solo.
Mm.
Mm.
Kudeal na Kasongo na umse, it's very easy on paper. Unajua vile wase wanaandika like ni easy, ni easy.
Yeah.
Mm.
Till angalia sura ya Sifuna jo. Sifuna mwenyewe anakuambia si easy jo.
Mm. Mm.
Mm.
Hizi raya mbili zikishashikana jo.
Mm.
Ni fahari wawili wakishikana, ni wale wakipigana
Mm.
Mm.
nyasi ndio inaumia. Sisi ndio nyasi jo.
Mm.
Unajua hivyo? So ni tricky. Hii ya Sifuna jo ni hard. Kwa unajua si kama majuu.
Mm.
Unajua majuu ndio una drafting statement uko like, I've seen that my soul cannot live with this.
Mm. Mm. Mm.
Yeah, yeah.
Mm.
Mm.
My conscience is
Mm.
It's clear.
clear.
Yeah, jo.
Yeah.
Kama ingekuwa ni Congress, sahi ma resignation goes ina fly.
Conscience. Mm.
Man,
Mm.
Yeah, jo.
I cannot.
Nani ndio alianza kukafi?
Mm.
Anaitwa nani? Salasya.
Mm.
Salasya sijui alitolewa kwa board gani
Eh, Salasya, you guy alitolewa kwa bodi ya nini ya inaitwa integration.
Yeah.
before the handshake.
Integration, you guy unajua alipelekwa wapi?
Na sina kwambia walianza kutolewa mapema. Hata CS watareshuffliwa very soon.
You guy unajua alitupwa wapi?
Eh.
Kitchen jo. Eh. Alitupwa masuala ya jikoni jo. Alikuwa anateta. Wananitoa kwa integration, wananiweka kwa broadcasting and kitchen, masuala ya jikoni. Tunataka tuambie Raila. You guy alikuwa anazusha tu na Raila.
Yeah.
Yeah.
Hautatopoa na sisi. Uchecheki hiyo video you guy?
Yeah,
Mm.
Hmm?
sijacheki but
'Cause unaona kwa parliament unajua kuna those committees zenye where the money is, security, public accounts committee, unajua committee za health, unajua mnaweza manga budget committee.
Budget committee. Mm. Mm. Mm.
Yeah, but sasa nyinyi
Eh,
Mm.
lazima niulize mkikuwa Sifuna, like what's your next move? Because you need to still appeal to the people. Because si tunakujuaga ka ile raya tunangojaga jo iende pale Citizen asubuhi na nyahunyo jo.
Mm.
eh.
Yeye endaga na nyahunyo ingine pale Citizen.
Mm.
Sasa hiyo WHA nyahunyo home.
You guys,
Ah, sahi haezi
Hawezi tu convince.
mm.
ongea.
Ah, mm.
Sahi haezi ongea kitu yoyote you guy.
Ataongea but itakuwa no one, we don't believe you.
Yeah. Mm.
Yeah.
Ataongea lakini
Mm.
sidhani kama power yake imeisha you guy.
I think for now, yes, anajua imeisha, but now lazima akuwe relevant because unajua he's so young for his political career kuwa
Mm. Mm.
Yeah, yeah.
damage na 10 point document.
Mm. Mm.
So atatry kudefend this 10 point document sana.
Mm. Mm.
Atakuwa leo ni wamebreak namba gani? You guy atakuwa kama watchdog.
Mm. Mm.
Yeah.
Of course si ati kutakuwa na kitu, kutakuwa na repercussion ama wase, kutakuwa tu na tu tribunals na nini, but his best shot sahi ni kutry kudefend hii sahani moto yenye alikuwa ameshika.
Yes.
Yes.
Yeah, 'cause Hassan Omar yuko home jo.
Mm.
Hassan Omar ndio unamwangalia kama time unasahau.
Mm.
Hii Rael iko imechukua Bible iko, oh, okay, si Bible ni Quran. Iko I'll testify against William Samoei Ruto.
Mm.
Unajua siku hizi jo ameingia box jo.
Yeah. Yeah.
Eh, eh.
Mse nashindwa iko wapi ni nani jo? Iko wapi siku hizi? Huyu boy mwingine, Jicho Pevu.
Mgani wa Ali? Ali yuko the last time alikuwa hosi, but ametry kuavoid Ruto sana.
Yeah, Jicho Pevu amepotea. Yeah. Yeah.
Sijui ni nini ama labda wamekatiana.
Yeah.
But ametry sana kuavoid hizo stori za Ruto, simuonagi pamoja, hawatembeagi pamoja kama kitambo.
Yeah.
Raundi za Coast unajua sasa Ruto wako na Joho, si unamezea?
Yes.
Mm.
Oh, 'cause I won't nimekalia kumcheki.
Eh, unajua Joho ni ka big fish kidogo.
Yeah, yeah.
Hiyo ma area. So sa vile Ruto alipata Joho, hizi raya zingine zote, hata huyu mwenye unasema wako nyuma.
Yeah, 'cause mimi niko yeah, but mimi still nasema I think kitu nikatia na politics ya Kenya ni hakunaga hiyo that's level of integrity ile unaweza sema z, 'cause we can clearly see nani haiko happy, anaitwa Sifuna.
Joho ndiye anakuwaga frontline. Mm. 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 Sifuna. Mm.
So the honorable thing inaweza faa kuwa ni kuresign.
Mm.
Najua mi naweza resign jo pale nimetokea na statement niko I cannot continue to Serve in this bread based government.
Mm. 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 I tender.
As I see, skia, as I see these people walking around on the blood of Gen Z with their red bottoms.
Mm. Mm.
That red bottom is the blood of Gen Z. Hiyo inaweza kuwa rallying call yangu. Hizi raya zote zitarudisha red
Eh.
Eh, eh.
bottoms. Hakuna msana kwa ameiva. Kwa nikipata na raya kaa Joho
Eh, eh.
Mm.
akiwa hivi,
Mm.
Mm.
niko, I can see the blood of Gen Z is just dripping on your shoes. You're not even ashamed.
Eh.
Yeah. Naweza kuwa nimekonda nao sana.
Mm.